Hello, hello, hello. Leo nina jambo jipya. Asanteni wote mnao subscribe mpaka sasa hivi. Na washukuru sana. Endeleeni kusubscribe na pia endeleeni kushare na watu wengine. Ya, kama nilivyoahidi, nitakuwa najitahidi kupost baadhi ya vitu. Yaani ikiwezekana kila siku au kila baada ya siku mbili video fulani za kutaka kujua baadhi ya mambo fulani ya Switzerland. Kwa hiyo leo nikawaza jambo, eh? Watu wameniuliza uliza vitu vingi sana, wakaniambia Shali, ikoje huku? Maana tunaambiwa kwamba bwana Switzerland watu wana hela, eh? Watu wana hela Switzerland, ikoje, watu wanapata wapi hela na kwa nini wana hela nyingi? Binafsi naweza nikasema kwa experience nilioiona, nilionayo, kwa kweli ndio watu wana hela kulingana na ukiangalia tu majumba, ukiangalia tuseme serikali yenyewe imejipanga vizuri kwamba kuna quality fulani ya maisha kidogo ni nzuri. Kwa hiyo watu binafsi ni tabu kuzungumza pesa zao walizonazo. Yaani huwezi ukamsikia Mswisi hata siku moja akizungumza kiasi cha pesa alichonacho. Hata ukimuona pale hata kukiwa kuna sherehe labda anatoatoa pesa kama tunavyofanya nyumbani, nyumbani tunatoatoa tu vipesa. Lakini huku bwana masuala ya kuzungumza ya pesa ni tabu. Kitu ambacho huwezi kumsikia Mswisi hata kwenye familia yao anazungumzia anapata kiasi gani mwisho wa mwezi au nini. Labda inaweza ikawa ni kidogo tu kwenye familia ambazo kidogo labda wanapenda kujua watoto wao wanaendeleaje, wazazi tuseme. Lakini mara nyingi huwezi kumsikia akizungumzia anapata kiasi gani na pesa yake anatumiaje. Na kiukweli watu wana hela, na hela hizo kama nilivyosema sio rahisi kujua, ila kinachowafanya kwamba wanakuwa na hela ambayo ni ya kutosha kujikimu maisha yao wenyewe kwamba ni wazuri katika masuala ya kusave. Wanapoweka akiba, yani akipata pesa anatumia kulingana na matumizi yake, yani hawezi kutumia kuzidi matumizi yake. Akizidisha hapo lazima ana regret. Tuseme anasema lazima atakuwa anajisikia vibaya sana kwa sababu ameenda kinyume na jinsi vile alivyokuwa amejiwekea. Kwa hiyo kinachowasaidia zaidi kwamba wana nidhamu ya matumizi. Nidhamu ya matumizi. Kwa hiyo hawezi kutumia pesa hivi hivi kiholela kwenye kitu ambacho sio cha muhimu. Na hicho ndicho kinachowafanya kwamba mtu anaonekana na pesa nyingi kwa sababu ana nidhamu. Na zaidi watoto wanajifunza, yani wanajifunza wakiwa wadogo kuhusu kutunza pesa. Anajifunza akiwa mdogo. Wale wakiwa wadogo vile wakiwa na miaka kadhaa wanapoenda shuleni wanakuwa wanapewa vijipesa. Mfano sasa nyumbani labda unapewa 5,000 au unapewa 10,000, katika hiyo 5,000 unahakikisha hiyo 5,000 hujaitumia yote. Kwa hiyo anafundishwa, unaweza kununua chochote lakini hakikisha unatunza. Kwa anaanza kujifunza akiwa mdogo. Na kitu kingine ni kwamba bwana watu wako vizuri sana katika kununua hisa niseme. Makampuni yapo na hata serikali yenyewe inawasapoti wale watu ambao wanawekeza. Mfano kama mtu akiwekeza pesa yake akanunua hisa, wakati ule wa kulipa kodi anaruhusiwa kuonyesha, maana kila mwisho wa mwaka lazima uonyeshe kila chochote ulichonacho lazima udeclare, uonyeshe serikali una vitu gani. Na wakati huo kama ukionyesha kwamba hii pesa ninayo, lakini hii pesa ni kwamba siwezi kuitoa, nimeisave sehemu fulani, unao serikali inaona jinsi gani ya kukusaidia kupunguza kodi. Kwa hiyo hulipi kodi nyingi kwa sababu umesave. Na hicho kinawasaidia hivyo kwa sababu wanajua mtu akistaafu akiwa mtu mzima, serikali haingii gharama ya kumgharamia. Kwa hiyo atajigharamia yeye kulingana na kitu kile alichokuwa amekisave. Na ndio maana watu wanaonekana wana pesa nyingi kwa sababu wanawekeza. Wanawekeza. Na hata hivyo kama wanawekeza, wao wanawekeza kwenye makampuni yao.
Makampuni yao humu humu, na makampuni yao yamejitahidi kiasi kwamba hata akitengeneza kitu wanatengeneza vitu ambavyo wanauziana umuhumu kwa watauzia watu wengine wa nje, lakini sio kwa ukubwa zaidi. Wanatengeneza kampuni zao humu, wanauza vitu vyao wenyewe, wanauza, wanawauzia na watu wengine, lakini wanatengeneza, wana makampuni yao wenyewe. Japo kampuni zingine za kutoka nje ni zipo, ila nafikiri ni zaidi na zile ambazo zawazawa. Kwa hiyo watu ndo hapo wanaona urahisi wa kuweza kuinvest kwenye makampuni yao ya kutoka nchini mwao. Na hata hivyo jamani, wengine wana hela kwa sababu hawana familia, hawana watoto. Kwa sababu mtu mwenye familia kama mimi hapa, kusema nitawekeza, itanigharimu kuanza kuwekeza wakati wanangu wamekuwa wakubwa, labda pale wanapoweza kujitegemea, maanake nakuwa sina matumizi mengine, kwa sababu watoto lazima wawe na matumizi makubwa. Ukisoma baadhi ya taarifa fulani kwenye nani zinazoelezea matumizi ya Switzerland ni kwamba ni watu wenye familia wana matumizi makubwa zaidi kuliko watu wale single, kwa sababu single akipiga hesabu kima cha chini anaweza akapokea akiwa na mshahara labda tuseme 4,000 $5,000 dola tuseme, na katika matumizi yake ni matumizi yale madogo tu, labda yule anaweza kawa anaenda kununua vitu vya kawaida, hakimbilii luxury, ananunua vitu vya kawaida. Ni rahisi yeye kusave, ni rahisi yeye kuwa na pesa nyingi kidogo. Na ukiangalia kama ana mke au mume na mke, yani mume ana mke na mke labda ana mume, na wote wanapokea kiasi ambacho kinafanana. Kwa hiyo matumizi yao nao wanaenda na matumizi yao. Lakini wapo wale ambao kweli matumizi sio ya nidhamu kivile, lazima watakuwa wanaingia kwenye madeni. Wapo wenye madeni wapo. Lakini huku uzuri kuna hata mashirika tofauti ambayo yanasaidia kuwafundisha watu jinsi ambavyo wanaweza kutunza pesa. Kwa hiyo utunzaji, nidhamu ya hela, alafu wanawekeza, alafu pia wanafundisha, hata kama ni kufundisha watoto, wanawafundisha watoto wakiwa wadogo jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuwa na nidhamu ya pesa. Ndio maana wanaonekana wana hela nyingi, lakini sio wote. Sio wote wana hela nyingi. Wengine wana hela kwa sababu wamerithi kutoka kwa wazazi wao, baba yake au mama yake walikuwa ni watu wenye mali nyingi, basi wanazirithi na yeye anatengeneza za kwake. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku ana pesa nyingi za kutosha tuseme. Lakini kuna wale ambao hawapendi kwenda, hawapendi kusafiri. Unakuta yani safari zake yeye ni za hapa hapa nchini kwao. Akiondoka ameenda ni milimani, akirudi ameenda. Ni tofauti na wale wengine ambao tunapenda kupanda ndege. Yani tukitoka hapa tunataka dunia nzima tuifahamu. Lazima tutakuwa hatuna kiasi kikubwa cha pesa. Yani kwamba tukitafuta tuna save kidogo cha kusafiri. Tukiondoka yani tumeondoka tunatumia ni pesa kule tunakoenda. Tukirudi hela yetu si inapungua bwana. Kwa hiyo inapungua. Kwa hiyo watu wanajulikana wana hela ni kulingana na nidhamu ya pesa, matumizi yao sio makubwa kivile, alafu wanakula kwa urefu wa kamba zao. Wewe unakula kwa urefu wa kamba yao. Ukijua kamba yangu imefikia hatua hii, unazima upunguze, unaangalia, maana huwezi kwenda zaidi, ukienda zaidi unaharibu. Kwa hiyo wana nidhamu kubwa sana kwenye masuala ya pesa. Japo kwenye watu wenye familia, na ndio maana watu wengi hawapendi kuwa na familia. Nitakuwa nazungumzia swala la kuhusu parenting na kuhusu masuala ya familia na jinsi ya ukiwa na watoto huku inakuwaje. Actually ni kitu sio rahisi, ila nataka tu nizungumzie kuhusu masuala ya fedha. Je, Waswiss wana hela nyingi? Hela ndio wanayo, lakini wanatumia pesa hiyo kwenye vitu ambavyo ni vya msingi na ni vya muhimu. Na ni wazuri kwenye kusave. Ukipata elfu ngapi yako, anaona hata benki zenyewe zinawasaidia, zinawafundisha jinsi gani mtu anaweza akajinunulia hisa. Maana najua ukizeeka Ulaya hapafai.
Ukizeeka Ulaya hapafai. Hakuna shangazi wala mjomba wala mwanao atakaye kuja kukusaidia. Kwa hiyo lazima watu wawe na nidhamu. Najua kabisa nikitenga hii pesa watoto wangu wameshakuwa wakubwa. Watoto wangu wamekuwa wakubwa, kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa mimi wa kujitunza mimi. Kwa hiyo lazima ahakikishe anaweka pesa yake kwa ajili ya kumsaidia yeye pale atakapozeeka. Maana hakuna mtoto atakayejitokeza kusema amlipie bili zake wakati ule wa uzee. Ndio maana mwisho wa siku watu wakiwa wazee wanakuwa wana pesa nyingi kwa sababu anajua matumizi, anayatumia vizuri. So endelea kukomenti, labda ninaweza nikawa naendelea kutoa baadhi ya vitu fulani vidogo vidogo hasa kama hivi vya kujifunza. Kujifunza kusave ni muhimu sana. Hata maisha yetu tu ya kawaida sisi wa Tanzania bwana, mimi nimekuja kujifunza kusave Ulaya. Nilikuwaga sijui kusave ikifikia hatua una shilingi 200,000 yako, unaiwazia hiyo 200,000 utafanya hiki, utafanya kile. Najua sio ni hela nyingi, lakini ukijibalance vizuri una uwezo kabisa wa kutunza 30,000 kila mwisho wa mwezi, ambayo itakusaidia kwa kitu fulani hapo baadaye. Maana kuna kuumwa bwana, ukiumwa na kama hauna insurance lazima utoe pesa na ni nyingi kwa huko nyumbani Tanzania. Kwa hiyo mimi nimejifunza kusave. Una save lakini pia unahakikisha familia inaenda. Ukiwa na familia sio rahisi kusave, inategemea na kitu na kiasi unachokipata mwisho wa mwezi. Yeah, na watu wengi wanakimbia kuzaa, wanakimbia kuwa na watoto kwa sababu watoto ni expensive. Watoto ni gharama. Kwa hiyo ukiwa na watoto lazima ujue gharama ya matumizi ya pesa yako, au tuseme yani matumizi ya pesa yako yanaongezeka kwa sababu watoto sio rahisi kuwalea ukiwa Ulaya, ukiwa Switzerland especially. Tena ni sio miji yote, kuna baadhi ya miji ambayo ni gharama mno. Mfano mji wa Zurich nao ni gharama sana. So yeah, nafikiri labda nimeweza kujibu baadhi ya maswali. Je, ni ukweli waswiss wana pesa? Na pesa zao huwaga wanatoa? Hapo kwenye kutoa inategemea anatoa hiyo pesa kwa kitu gani. Ndio hicho anakuwa na nidhamu katika kutoa kwake. Anatoa ili mradi tu, anatoa kwa ajili ya kuenjoy na marafiki, au anatoa na sio, na ukimwalika mtu sehemu fulani, kama ni rafiki amealikwa, akienda wote kupata dina au nini, kila mmoja anajilipia. Iwage anafahamu kabisa kwamba okay, safari hii rafiki yangu atanilipia, sema na kuinvite, kuna ile na kukaribisha. Kwa hiyo ukikaribishwa unajua okay, amenikaribisha lazima ataninunulia. Lakini kusema twende out au twende sehemu fulani tukaenjoy, unajua tayari mtu kila mmoja anaambiwa kwamba ujipange wewe njoo. Imagine hata kama umealika watu waje nyumbani kwako, una uwezo tu kuambia kila mmoja aje na nyama yake. Kila mmoja aje na nyama yake, na ndio wanafanya hivyo. Hebu nitakuwa nazungumza masuala ya culture ya Waswiss hapo mbeleni. Leo nilikuwa nataka nizungumzie tu, je, Waswiss wana hela nyingi? Yeah, wanazo. Ila wanazo ni sio rahisi kujua kama wana pesa. Maana wanavyojiweka ni simple kabisa. Yaani huwezi ukaamini kama Mswisi huyu ana mabilioni kwenye akaunti yake. Huwezi kujua, sio kama sisi nyumbani tutajuaje kama tuna hela. Yaani tunatoa yani. Tunatoa, kuna sherehe, unamtunza rafiki yako, unamtunza bwana wewe. Unamtunza, lakini huku huwezi kujua, utakuta wapo wapo tu. Hata wapo wapo tu, hata kama ana hela ndo akikualika kwenye sherehe lazima nakwambia maji yanauzwa au kinywaji fulani kinaitwa Rivella kinauzwa, inabidi utoe shilingi kadhaa. Kwa hiyo unabidi unapoenda sehemu fulani unajiandaa kabisa kwamba okay. Yeah. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo wako makini sana, na hata kama akiwa na kitu anakitamani anataka kununua, huwa ananunua kile quality, ananunua chenye pesa nyingi ambacho anajua ataishi nacho miaka yote, miaka kadhaa, yani mpaka muona kimeharibika hakiwezekani, lakini hapo kitakuwa kimechukua miaka mingi sana. Na ndio maana wenzetu wako vizuri sana kwenye kuhakikisha wana save. Hawanunui fast things, yani ile fast fashion, mfano nguo. Ananunua nguo, akienda dukani ananunua nguo hata ile ya 500,000. Akinunua hiyo nguo anajua atakaa nayo miaka kadhaa ya kutosha kabisa.
Afu hapo ndo wanaanza yani labda mfano ndo nguo imeisha, ndo wanaanza kutafuta tena njia nyingine ya kununua nguo, lakini wakati huo wanajua muda wote huu wamesevu pesa yako ya kutosha. Ma tunaona wenzetu wana pesa, kumbe wana nidhamu ya matumizi, wana nidhamu ya matumizi. Basi utaendelea kujifunza na mimi jinsi wanavyotunza, wanafanyaje, tutaendelea kuzungumza zaidi. Subscribe kwenye channel yangu, tutakuwa tunapiga story kama hivi kila wakati. Mjulishe na mwenzako awepo siku zingine akanisikiliza. Karibu sana, asante.